Tulikuwa katika pointi gani? Tulikuwa katika pointi gani?
Kuandaa wanajamii katika harakati za kiitikadi.
Eh?
Kuandaa wanajamii katika harakati za kiitikadi.
Okay, yani katika tarbia tubidaia.
Naam, ndio.
Au vipi jamani? Haya, nani atatupatia mulakhasa wa hapa? Ukizingatia tunapotokea kule. Nani atatufaidisha? Ni kwamba mulakhasa hapa ni kwamba tarbia ilikuwa inarakiz katika mambo mawili: muwafaqatul fardi bi'atul madia moja, na muwafaqatul fardi bi'atur ruhia. Madia kivipi na ruhia kivipi?
Kiroho ni kiakida na maadia ni kwa yale mazingira yale wanakwenda nayo wanadamu.
Tumeelewana jamani? Ndio hiyo basi. Tarbia tuhindia.
Ndio.
Tarbia tuhindia alqadima, atarbiyatu lihindia alqadima. Kwanza, kwa nini hatujaona tarbia tu Tanzania au Zanzibaria?
Sio ndio. Thakafa yao ni ya kuletewa, si ya asili wale.
Na ma
Thakafa yao ni ya kuletewa, sio ile ya asili.
tumesemaje?
Thakafa yao sio ile ya asili, ni ya kuletewa, maanake ni watu ambao walilinganiwa.
Tumeelewana jamani?
Mm.
Thakafa wa Tanzania imeletewa kutoka maeneo tofauti. Moja hilo, na pili ni kwamba kuna baadhi ya maeneo hatujasikia thakafa tu Amerikia. Kuna baadhi ya maeneo enzi hizo yalikuwa hayakugunduliwa. Mfano Amerika. Amerika jamani, ilikuwa ipo lakini haijulikani kwamba ipo duniani. Ameigundua mmoja anaitwa Columbus, na kabla yake alikuweko mmoja anaitwa Amerigo Vespucci. Ndio Columbus wakaenda mbio katika swala la kufuatilia research zake, na ndio maana Amerika kukaitwa Amerika kwa kunasibishwa na yule mtu wa mwanzo
Kugundua.
kugundua, anaitwa Amerigo Vespucci. Kwa hiyo enzi hizo kulikuwa hakuna thakafa, kulikuwa kuna Wahindi, sio Wahindi lakini waliona kwamba wanafanana na Wahindi, wanaitwa Wahindi wekundu.
Wahindi wekundu, yani Venezuela na nini, Marekani ya kusini. Ama Marekani ya kaskazini watu wamehamia, kulikuwa hakuna watu. Watu wamehamia kutoka Ulaya. Haya, hawa Wahindi walikuwa na mila iliyo jirani na mila tulionayo Afrika. Na wanahistoria wanasema chimbuko la historia lipo wapi? Nani anatueleza? Chimbuko la historia lipo wapi duniani? Wanahistoria kwa mujibu wanavyozungumza. Na wanazungumza kwamba chimbuko la historia ni Afrika. Kwamba mtu wa mwanzo alikuwa wapi? Afrika, lakini sio sahihi. Mtu wa mwanzo ni nani? Ni Adam alayhi salam. Tumeelewana? Alikuwa wapi yeye alipokuwa akiishi? Alipoteremshwa?
Arafa.
Eh?
Maka.
Na?
Palestina
Ma leo naogopa eh?
Nimesema Arafa.
Ehe.
Maka.
Tumeelewana jamani?
Tafsiri ni Arafa.
Aliteremshwa Arafa. Katika pirika zake akajikuta yupo Palestina. Tumeelewana? Hii tafuta mlo nini? Tumeelewana jamani? Hiyo ndio historia yetu inavyozungumza. Nimeingia mapema nini? Jamani, mwe mnaniambia mapema.
Kwa wakati tushaisha.
Naona mama bado akohoa.
Anakohoa kila wakati,
Na?
ndio kila wakati.
Toka alipokuja na kohoa huyo.
Mbali na kukohoa hajamalizia.
Hizo zimeisha, vimetolewa huko ndio kueleza.
Haya. Yaani msione tabu kunieleza mapema. Tupo pamoja jamani. Haya. Kwa hiyo historia ndio inavyozungumza hivyo, ndio walivyotusomesha maskulini kwamba historia chimbuko lake ni Afrika na eneo lenyewe ni baina ya Misri na Ethiopia, ndio wanavyozungumza. Lakini sisi mitume wamezungumza mtu wa mwanzo ni nani? Ni Adam. Kwa hiyo sakafa yetu haituruhusu kabisa kukubaliana nao vitu kama hivi. Kumbe ni wajibu wetu sisi kuwafundisha wanetu chimbuko sahihi la historia kwa mujibu wa nini? Wa sakafa yetu. Si tumeshaona kwamba kila jamii na nini? Ina sakafa yake. Na kila jamii na misingi ambayo imejengea nini? Sakafa yao. Na sisi tuna misingi tuliyojengea nini? Sakafa yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawaelezea wanetu kwamba jamaa wamedai hivyo. Muelewe kwamba wamedai. Na sisi tuna vyanzo vingine vinavyotufundisha tofauti. Kwa hiyo tukirudi kidogo kuhusu historia ya mabada Adam, ni kwamba enzi hizo au waliokuweko Marekani mwa kusini ambao tumesema Wahindi wekundu au wagunduzi, Columbus ndo alivyowaita Wahindi wekundu. Alipofika huko akaona sura zao zimefanana na za Wahindi, lakini ngozi sio ya Kihindi, ni ngozi nyekundu. Kwa hiyo akawaita Wahindi wekundu. Ngozi ya Muhindi ni rangi gani? Na kijiografia duniani kuna ngozi rangi tatu. Kuna rangi nyeusi kama ya kwangu hii, kuna rangi ya njano ya Asia, na kuna rangi ya nyeupe kama taa hii. Rangi hiyo ni ya wapi? Ya Ulaya. Na kuna rangi nyekundu ambayo ni ya Kihindi. Hao Wahindi wa wapi? Wekundu. Rangi njano ni Asia, Waarabu Na Wahindi wa Asia. Tumeelewana jamani? Ndio geography inapozungumza, inapogawa watu kimaeneo. Kwa hiyo leo tumeona tarbia tubidaia, tumeondoka moja kwa moja tukarukia nini? India. Tukataka tujue kwa nini turukie India, tusizungumzie tarbia tu Tanzania au tarbia tu Kenya. Ni kwamba maeneo mengine yote, si tumesema thakafa ndio inaolinda nini? Tarbia. Na tarbia inalinda nini? Thakafa, wanalindana. Tumeelewana? Ni kwamba enzi hizo maeneo mengine yote thakafa yao ilikuwa inafanana. Tumeelewana? Na ikawa na hasaisi za bidaia kule, miondoko yao ni kulea mtu apate nini? Pahala pa kujificha mvua, pahala pa kukimbilia ikitokeza janga. Tumeelewana? Pahala pa amani. Kwa hiyo walioko Wahindi wekundu na walioko huko Afrika wote wakawa zimefanana. Tumeelewana? Ndio wakatukushanya sote katika hiyo. Hii tarbia tuhindia sio ya Wahindi wekundu, ni ya Wahindi hawa mabaniani. Tumeelewana jamani? Ni ya Wahindi baniani. Maana Wahindi baniani akifa mtu anafanya nini? Wanamchoma moto. Ikawa ni thakafa tofauti na hawa wengine. Hawa wengine akifa mtu hawamchomi moto. Wanafanya nini walikuwa?
Nimefikia
Wanamfukia. Na kinachofuatia baada ya kumfukia, wanahama kijiji. Tumeelewana? Akifa mtu hapa pa, ina maana tayari wameshatangaziwa kuhama. Huyu anazikwa, baada ya kuzikwa wanaenda zao. Tizameni, yule atia moto na huyo fanya afukia. Tumeelewana? Kwa nini yule afukia? Alikuwa na itikadi fulani kwamba kuna pahala ambapo kwamba pana pawa kuliko pawa alionayo yeye mwanadamu. Tumeelewana? Ama kule walikuwa hawana habari za pawa yoyote, lakini kifo kilikuwa kinawatisha, wanaona ni balaa. Wakafanya nini? Wakahama, balaa imeingia kwenye eneo hili, wanamfukia, wanahama, wanakimbia balaa. Sasa tuzungumze hivi kwamba tarbia ya Kihindi ilikuwa imedhibitiwa na makuhani. Tarbia na thakafa ya Kihindi ilikuwa imedhibitiwa na nani? Na makuhani. Tukisema kuhani umeelewa ni?
Wachawi, wachawi,
Eh? Aha.
waganga.
Hapa makuhani wanakusudia wale waliokuwa wakifunza itikadi.
Mm.
Tupo pamoja?
Mm.
Yaani watu wa itikadi. Na hawa watu wa itikadi ndio ambao walikuwa wamekabidhiwa dhima ya taalimu. Huwezi kukabidhiwa dhima ya taalimu mpaka uandaliwe na wahakikishe kwamba tayari umeshiba na umebobea itikadi. Itikadi gani jamani?
kuhani
Ya Kihindi.
Ipi?
ya makuhani
Ya makuhani ndio, makuhani wa Kihindi, lakini ipi?
kuchoma moto.
Kuchoma moto. Yaani uwe ni kiumbe usiye huruma. Umelelewa mpaka huruma ikafanya ikakutoka, ukaamua kumtia mzee wako mwenyewe jikoni.
Maana katika Wahindi sie kila mmoja ndio aliyekuwa akiweza pia jambo hilo. Mtu anaingia huruma, mzee wangu anageuka mishikaki. Na hapa ni enzi gani? Kuna mabadiliko fulani, tayari moto umefanya nini? Tayari moto umefanya nini? Umegunduliwa. Si tumezungumzia bidhaa ya moto ulikuwa hujafanya. Kwa hiyo wao upande wao kwao tayari moto umeshafanya nini? Umeshagunduliwa. Ndio maana walikuwa wanatia watu moto. Kwa hiyo yeyote ambaye ameshafikia huo usugu wa kumuweka mzee wake jikoni, huyo ndio ambaye alikuwa anakabidhiwa nini? Dhima ya nini?
Taalimu.
Ya taalimu. Sababu tumesema lengo la taalimu ni kushindilia wanajamii kile kinachoitikadiwa ndani ya nini? Ya jamii husika. Sasa iweje katika jamii ya mtu kutiwa jikoni akabidhiwe mtu mwenye huruma, pengine kazaliwa na fakiha? Tupo pamoja? Nini malengo ya watu hawa? Malengo ya watu hawa walikuwa wanahakikisha kwamba akili ya mwanadamu ihukumiwe,
Yanahakikisha
akili ya mwanadamu ihukumiwe. Malengo ni kuhakikisha akili ya mwanadamu ihukumiwe na iendeshwe na itikadi ya kutiwa moto tu baada ya kufa, yeye au mwingine. Maana wakiitakidi itikadi zinazowapelekea kukanusha mwanadamu kutokuwa na thamani. Kivipi hapa? Nani atatusaidia? Kukanusha kwao mwanadamu kutokuwa na thamani kivipi? Nani atatusaidia?
kwa kumchoma moto, maana ingekuwa ana thamani ungemwenza ukamweka pahali pazuri, wenyewe akaridhika roho zao, labda kalala, umemvisha vizuri, umemhifadhi katika
Lakini tukifuatilia vizuri katika thakafa yetu inatuonesha kwamba mwanadamu pia hana nini?
ana thamani
Au mnasemaje?
anayo, si anakoshwa, anavishwa, anawekwa pahali pazuri hivyo, na anaona bora kama ukimvunja basi umemvunja kama yuko mzima, ndio ana thamani.
Tunaelewana jamani? Tupo pamoja? Kwa hiyo wao mwanadamu hana thamani na baada ya kufa kwake, tupo pamoja, ndio imetoka.
Umekwisha.
Ama sisi Ni kwamba thamani ya mwanadamu ipo akiwa yu hai na baada ya nini, na haki zake ataendelea kufanya nini?
Kupewa.
Kuzipata
Kuzipata, si ndio? Usikalie hata kaburi. Tumeelewana jamani?
Akipita unasimama.
Tumeelewana jamani? Akipita maiti anaenda kuzikwa, tunanyanyuka. Tunapomkosha tumkoshe kwa rahma, tusilazimishe viungo mpaka tukamvunja. Tupo pamoja jamani?
Tunapopita makaburini tuwaombee dua.
Naam.
Tunapopita makaburini tuwaombee dua.
Ehe, tukipita makaburini tuwaombee dua. Huo ni upande wa malezi ya nini? Ya Kiislamu.
Kiislamu. Thamani ya mwanadamu ipo tokea
Thamani ya mwanadamu ipo tokea kuzaliwa kwake, tokea kuumbwa kwake hadi kesho kiyamani. Lakini uhakika wa mambo, thamani tunayo pia mafunzo haya ya thamani ya mwanadamu. Mwanadamu ana thamani ila mwenye takwa. Tupo pamoja jamani? Maana asiye na takwa mwishowe wapi?
mtoni,
Ndio thamani gani?
lakini uhakika wa mambo
Tunayo mafunzo ya mwanadamu kutokuwa na thamani, lakini sisi mafunzo yetu kutokuwa na thamani kwa mwanadamu ni kutokana na yale aliyoyafanya, tofauti na Wahindi. Wahindi mwanadamu hana thamani, afanye wema hakufanya wema, atiwe moto tu, maana hakuna maisha baada ya nini? Ya haya. Tunaingia katika tarbia tusinia. Tarbia tusinia alqadima, kwamba malezi ya Kichina ya zamani walikanusha kuweko matabaka ndani ya nini? Ya jamii. Tarbia ya Kichina ya zamani walikanusha kuweko matabaka ndani ya nini? Ya jamii. Matabaka kama aina gani?
watu wema na waovu, wema na waovu.
Na?
Ya matajiri
Ehe.
na maskini.
Tumeelewana?
Mm.
Wao hawakuzingatia hiyo tabaka ya wema na waovu. Sisi katika jamii yetu kuna matabaka ya wema na waovu, ila hapa duniani kila mmoja anapewa haki yake.
Wow.
Tumeelewana?
Mm.
Kiamani ndio kuna wengine watalipwa malipo waliokuwa hawakuyatarajia na wengine wakalipwa malipo wanaofanya nini?
Wanataka
Wanaotarajia. Ama hapa duniani Allah anampa mbaya na mwema, wanapewa wote anachokitaka Allah.
Allah.
Mara utamkuta mwema ndio akawa ana pesa, akawa ni tajiri kuliko wenziwe. Mfano wa nani?
Suleimani.
Suleimani na baba yake. Tumeelewana jamani? Mara unamkuta mbaya wa watu Yeye ndio mwenye neema, katajirika kama nani? Tumeelewana jamani? Mwenyezi Mungu anagawa tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anagawa? Sababu gani? Lau kanat dunya ta'dilu inda Allah janahai bauba, lau dunia ingekuwa na thamani ya bawa za mbu kwa Mwenyezi Mungu, tumeelewana? Masaka alkafiru minha sharabata ma'in, asingenyweshwa au asingekunywa kafiri tone la nini? Tone la maji, sio glass. Tone, sindano hii pa unaingiza hapa, sitatoka na tone, basi kafiri asingepewa maji hayo. Unaona? Hiyo ndio sakafa yetu. Kwa hiyo kumbe asije mmoja wetu kufanya nini? Kudanganyika. Pengine anacho leo ajiona anacho, lakini hajui kwamba wiki ijayo kinafanya nini? Naondoka. Na wewe usionacho usijevunjika moyo ukaona kana kwamba umeonewa dunia hii. Pengine baada ya wiki mbili nini kinakuja. Hebu tizama unyonge wa Waislamu waliokuwa nao. Mus'ab bin Umair, balozi wa kwanza duniani anayekwenda kubadilisha thakafa ya watu, amezikwa maskini sanda. Wakivuta upande wa miguu kichwa kinafanya nini? Wakivuta upande wa kichwa miguu inafanya nini? Kwa ajili ya umaskini ambao waliokuwa nao kina nani? Waislamu enzi hizo. Lakini baada ya muda watu wakajikuta Madina town pale walioshika nini biashara kubwa kubwa ni kina nani? Uthman bin Affan. Tumeelewana? Na wenziwe kina Uthman bin Maz'un, kina Abubakar Siddiq na wenzao. Wakati juzi juzi kazikwa nani? Mus'ab bin Umair, kiunyonge. Usijevunjika moyo kwa hali ulio ukafikiri ndio imetoka. Hapana, yawezekana siku mbili kabla hukufa ukamiliki, ukawarithisha walioishi nini maisha ya unyonge. Na Wachina nao wakasema, jamani, ya nini ajione mtu kama kamili kwamba kamiliki, wengine hawakufanya hawakumiliki. Wakaanza sera, tabaka iondoke. Tupo pamoja? Lakini tatizo likatokeza wapi? Mnajua watu walipokonywa haki zao. Allah si ndio mwenye kugawa? Amekugaia, kakugawia vitano. Allah kamtiani yule, kamgawia kimoja, wakampokonya wa vitano, anasema itakuwaje wewe na vitano? Tumeelewana? Haki za watu zikafanya zikavunjwa. Sisi tusiwe na utabaka ndani ya jamii yetu ya Kiislamu, na Wachina wanasema tusiwe na tabaka ndani ya jamii yetu ya Kichina. Lakini manhaji tofauti. Manhaji yetu ni kwamba asidanganyike mtu aliyekuwa hanacho akafikiri ndio basi, na asije danganyika mtu aliyekuwa akakipata akafikiri yeye ndio yeye. Na tunambakishia kila mmoja haki yake. Wachina wanasema hapana. Tumeelewana? Wakapokonywa watu. Tunakotoka tulizungumza kwamba thakafa, kila jamii na nini ina thakafa yake na nini, ulikuwa unapewa zile usuli. Sasa hivi unaingia katika Vitendo, uone kweli watu walivyokuwa wanatofautiana. Tizama Wahindi wanarakizi katika kulea watu, mtu lazima atiwe moto tu.